Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala rasulillah nurul hidayah wa ala alihi wa ashabihi an-nujumu rashada, ama ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, siku ya leo tumekuja tena na darasa zuri, somo zuri sana ambalo linasema somo hili kwamba ukimudu kuyafanya mambo manne haya alafu kabakia kuwa salama, basi wewe huna mguso wa kisheitani wala huna mguso wa kijini. Ina maana wewe hujarogwa na wala huna mguso wote wa kisheitani wala wa kijini, kama utamudu kuyafanya haya manne alafu ukabakia kuwa salama. Hili ni darasa ambalo kila mmoja wetu atakiwa alisikize kwa makini sana, atakiwa alichukue, sababu kuna faida kubwa sana anakwenda kuipata katika darasa hili. Ndugu zangu katika imani, kuna viumbe hawa ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala ametutahadharisha nao sana. Mmojawapo ni ashaitani. Mwenyezi Mungu anasema inna shaitanu lakum aduwwu fattakhidhuhu aduwwan, kwa hakika ya shaitani kwenu ni adui, nanyi mfanyeni kwamba ni adui. Adui kwa nini? Kwa sababu wao tayari wameshaweka ahadi ya sisi kuja kutupotosha hapa duniani. Kwa hiyo mara nyingi anakwenda sambamba na wanadamu kwa namna moja ama nyingine, na ndio maana hata katika video zetu ambazo nyuma zimepita tulielezana jinsi gani nyumba zenye mambo gani sheitani anaingia, zenye mambo gani sheitani haingii. Tumezieleza katika darasa zetu za nyuma. Kama ni mfuatiliaji na imani utakuwa umezipata darasa hizo kwa uzuri zaidi. Lakini leo darasa letu walillahi alhamdu tunakwenda kuangalia mambo takriban manne ambayo haya mja kama atamudu kuyafanya alafu akabakia kuwa salama, basi mtu huyo walillahi alhamdu atakuwa yuko salama na atakuwa hana mguso wote wa kichawi wala mguso wote wa kishaitani. Naomba sasa chukua peni na karatasi, twende tukayataje mambo hayo manne. Yasikilize kwa makini, alafu jiangalie, je, katika haya manne wewe upo au haupo? Na kama utakuwepo katika haya manne, basi haraka sana jiandae, fanya dua, fanya adhkari sana, ili Mwenyezi Mungu akuepushe na hali hiyo katika hayo manne ambayo tutakwenda kuieleza muda si mrefu. Na hapa nitoe taarifa kwa wale ndugu zetu ambao mara kwa mara wanatoa kila siku ya Ijumaa sadaka zao zile kwa ajili ya kuchangia chakula cha mayatima. Tunasema alhamdulillah, na wao vile vile tumewaandalia dua maalum kwamba kila Ijumaa tunakuwa na dua zao. Kila Ijumaa tunakuwa na dua zao kwa wale wote ambao wanachangia chakula kwa mayatima. Na zoezi hili tunalifanya msikitini kwetu pale Buguruni, Masjidi Islamia, kila siku ya Ijumaa, kila siku ya Ijumaa. Kwa hiyo kama kuna mtu mwingine na yeye anapenda kheri hii kuifanya, hakatazwi shekhi. Na wewe tu cha msingi, ikifika Ijumaa, kama uko mbali, uko mkoani, uko nje ya nchi, basi ni kutuma tu sadaka yako ambayo uliojaliwa yoyote ile kwa ajili ya mayatima hao. Na wewe unaingizwa katika orodha ya watu ambao kila Ijumaa wanafanyiwa dua. Na nambari yetu ya simu ni 0740 50 34 mwisho 54, 0740 50 34 mwisho 54. Ndugu zangu, sasa tuingie katika mada yetu ya leo. Tutakwenda kuangalia mambo manne ambayo haya mja kama akiyafanya na akabakia kuwa salama, basi huyu hana mguso wa kijini wala hana mguso wa kishaitani. Jambo la mwanzo katika haya manne, alqadra ala samia aladhana fi waqti arba marati, fi waqti arba marati. Yani jambo la kwanza ni mtu akiweza kuisikiliza adhana mara nne, yani akasikiliza adhana mara nne, yani kafika hatua mara nne ndani ya wiki nzima anasikiliza adhana, alafu akawa hajisikii chochote wala haisi chochote na anabakia kuwa salama tu mtu huyo, Basi elewa mtu huyo hana mguso wa kijini wala hana mguso wa kishaitani. Ukimwona mtu anamudu kuisikiliza adhana kuanzia mwanzo mpaka mwisho, tena akiisikiliza moyo wake hauna athari yote ambayo unaipata, tena akisikiliza haoni karaha katika mwili wake, tena akisikiliza hana shida katika mwili wake, basi hii ni dalili ya mwanzo kwamba mtu huyo hana mguso wa kijini wala hana mguso wa kishaitani. Jiulize wewe, ukisikiliza adhana unajisikiaje? Ukisikia adhana unasikiaje? Ukiona ndani ya wiki nzima hii hali inatokea, unasikiliza lakini hamna athari inatokea, na kama utakuwa na athari mbaya, ukiisikiliza hii ndani ya siku wiki nzima, lazima kuna hali ambayo itakuja itakukuta. Kuna hali na mazingira lazima yatakukuta. Lakini ukiona umeisikiliza kuanzia mwanzo mpaka mwisho, ukamudu walau mara nne kwa siku, ukamudu walau kwa wiki moja ukawa unasikiliza, basi wewe huna mguso wote wa kishetani wala huna mguso wa kijini. Hii ni dalili ya kwanza ya kuonyesha kwamba mtu huyu yuko salama. Lakini siku zote mtu aloathirika na majini, aloathirika na miguso ya kishetani, aloathirika na sihiri, akisikia adhana lazima kuna hali itamfika katika mwili wake. Kwa hiyo jiangalie wewe, je, unaposikia adhana unajisikiaje? Unajisikia karaha? Unajisikia kama unataka kukimbia? Au unajionaje? Ukijiona uko salama, basi fahamu huna mguso wowote wa kijini wala wa kishaitani. Hii ni dalili ya kwanza ya mtu ambaye yuko salama. Dalili ya pili, mahabbatu nadhifat wa mahabbati rihati al-ataria. Dalili ya pili ni mtu ambaye huwa anapenda sana kuwa msafi na upenda sana kujipulizia manukato. Ukimwona mtu anakuwa sana msafi alafu anajipulizia sana manukato na hajisikii chochote na wala hana mazingira yote yanayemkuta, elewa huyu mtu yuko salama. Siku zote mtu mwenye miguso ya kichawi, mtu mwenye mguso wa kijini au kishaitani, mara nyingi huwa hapendi usafi na mara nyingi huwa hapendi manukato. Na ndio maana ukijipaka sana manukato, ukipita hata kwa mtu mwenye maduli haya mashaitani au mwenye miguso ya kichawi, mara nyingi huwa anajisikia vibaya, na mwingine huwa anapandisha kiasi ile harufu. Hii harufu mara nyingi wanakuwa hawaipendi. Kwa hiyo ukimwona mtu anamudu kujipaka manukato, anamudu kuwa msafi muda wote, lakini hana athari yoyote na anabaki kuwa shwari, elewa huyu ni mzima. Elewa hii ni dalili ya pili kwamba mtu huyu ni mzima. Tumesema ya kwanza ni adhana, akisikia adhana anakuwa yuko shwari. La pili, akimudu kujipaka manukato, aidha mapafyumu, mauturi, akajipulizia na akawa msafi, basi hii ni dalili ya pili kwamba mtu huyu hana mguso wa kichawi wala hana mguso wa kishaitani. Jiangalie wewe ukipaka perfume inakuwaje? Jiangalie wewe akipita mtu mwenye perfume kapaka, wewe unajisikiaje katika mwili wako, au hali gani ambayo wewe inakukuta? Ukijiona ikipakwa hii alafu wewe hali yako inabadilika, ikipakwa hii unajisikia karaha, ikipakwa hii unajisikia hali sio nzuri, fahamu kwamba wewe ndugu yangu umeathirika na una mguso wa kijini ama mguso wa kichawi. Hii ni ya pili. Ya tatu, al-ijtimaiya wa hubbi ikhtilati binnas. Dalili ya tatu ni mtu kupenda kujichanganya katika makundi ya watu, kupenda kujichanganya katika makundi ya watu. Siku zote mtu mwenye mguso wa kishaitani au kichawi mara nyingi wanapenda sana kujitenga, na hizi ni dalili za mtu ambaye ana majini, ana mashaitani au ana miguso ya kichawi. Mara nyingi huwa hapendi kukaa na watu. Leo ziko baadhi ya nyumba wapangaji wako sita, wako saba, lakini utakuta mpangaji mmoja yeye kutwa ana shida tu ndani, hana habari na mtu, hata akitoka nje mara moja labda amemjia mwenzie utakuzungumza naye, akizidi watu watatu basi katoka kaitenga. Ni kupenda kujitenga tenga tenga. Ukimwona mtu anapenda sana kukaa na watu na wala hasikii chochote na wala haisi chochote, fahamu mtu huyu ni mzima, hana miguso ya kishetani. Mtu mwenye miguso ya kishetani ikimkuta hali hiyo, basi mazingira yake yanakuwa hivyo. Hiyo ni dalili ya pili kwamba mtu huyu yuko salama. Ya tatu, hii ni dalili ya tatu kwamba mtu huyu yuko salama, ni mtu ambaye kupenda kujichanganya na watu. Ukimwona mtu hapendi kujichanganya na watu, jua huyo ana miguso ya kishetani. Dalili ya nne na ya mwisho, uhibbu qiraati Qur'ani Wasamia alqurani, huwa anapenda kusoma Qurani na kuisikiliza Qurani. Mara nyingi mtu mwenye hali hizo tulizosema, ana miguso ya kichawi au ana miguso ya kishetani, mara nyingi ikisoma Qurani mashetani huwa wanakimbia, huwa hawapendi kabisa kusikiza sauti ya Qurani, huwa hawapendi kabisa kuisoma Qurani. Kwa hiyo ukimkuta mtu anachukua Qurani akaisoma, au kama mtu kwamba anapenda sana kusikiza Qurani na wala haisi chochote na wala hajisikii chochote, ni dalili kwamba mtu huyu hana miguso ya kichawi wala hana miguso ya kishaitani. Hizi ni dalili nne. Ukiziona dalili hizi nne unazo ndugu yangu, sema alhamdulillah, furahi sana. Ukiona adhana yakiadhiniwa una athari yote unayoipata ndani ya wiki nzima. Ukiona unapenda kujiweka safi, kujipulizia mauturi na uhisi chochote na wala huoni karaha yote, basi sema alhamdulillah kwamba hiyo ni kheri kwako. Na lingine, ukiona unapenda sana kujichanganya na watu, kukaa katika makundi ya watu, ukazungumza, kukaa pamoja na watu na hauna athari yote mbaya inayokufika, sema alhamdulillah rabbil alamin. Lakini la mwisho, ukiwa unapenda kuisoma Qur'ani au kuisikiliza na hakuna athari mbaya inayokupata, basi hizi ni dalili kwamba wewe ni mzima na wala hauna mguso wote wa kishetani wala wa kichawi. Insha Allah tukutane katika darasa lijalo. Kama bado hujasubscribe channel yetu, subscribe ili uweze kupata faida nyingi zinazokuja mbeleni. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.